Mwezi wa 9 2019, ilikuwa ni majira ya usiku kama saa 6 hivi usiku, katika kanisa la Siloam Msufini. Hili kanisa liko Mwanga, manispaa ya Kigoma, mkoa wa Kigoma. Kuna kijana mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Paul Anatori, yeye ni Muha na ni mkazi wa Shauri Moyo Mwanga. Aliruka uzio wa mabati akawa ameingia ndani ya kanisa yeye pamoja na wenzake kwa nia ya kutaka kwenda kuiba saruji na chokaa. Lakini baada ya kuingia katika hilo kanisa la Siloam ambao liko Mwanga, kulikuwa kuna waumini ambao walikuwa wanakesha pale wanafanya maombi. Waliposhtuka kwamba kuna mtu ameingia, wakaanza kupiga makelele na kuomba msaada kwa majirani. Majirani walijitokeza kutoa msaada na wakatumia miti ambayo ilikuwa iko ndani ya kanisa pale, miti mikavu, wakamkamata yule kijana ambaye anajulikana kwa Paulo Anatori, wakampiga na hatimaye akawa wamemweka chini ya ulinzi. Baada ya hapo kuna watu wengi walikuwa wamejitokeza, lakini baadaye wale waumini walimpigia mchungaji wao wa kanisa hilo la Siloam ambaye anafahamika kwa jina la Amos Elisha ambaye alikuwa yuko maeneo nyumbani kwake Mji Mwema. Yule mchungaji aliweza kufika pale na pia akawasihi wale wananchi ambao walikuwa wanampiga yule mwizi ili wasiendelee kumpiga. Yule mchungaji, watu walimsikiliza yule mchungaji, na baadaye mchungaji akawa amefika na gari lake akamchukua kwa nia kwamba ampeleke nyumbani kwake. Kwa hiyo mchungaji alimchukua yule kijana ambaye ni mwizi, akaenda akafika karibu na maeneo ya nyumbani kwao, lakini badala ya kumfikisha nyumbani kwao akawa amemtelekeza njiani na akawa amemwacha hapo maeneo ya karibu na nyumbani kwao na akawa ameondoka. Kwa bahati mbaya sana yule mwizi akawa amefariki kabla hajaingia nyumbani kwao. Kwa hiyo katika tukio hili mpaka sasa hivi tunawashikilia watu watatu. Tunashikilia watu watatu. Mmoja ambaye tunamshikilia ni mchungaji mwenyewe ambaye anafahamika kwa jina la Amos Elisha pamoja na watu wengine wawili. Mmoja anafahamika kwa jina la Zilpa Josia, lakini mwingine anafahamika kwa jina la Matengenezo Elia. Upelelezi wa shauri hili unaendelea. Basi tutakapobaini kwamba kuna makosa ambayo yametendeka na hao watuhumiwa, tutawafikisha mahakamani ili basi vyombo vya sheria viweze kuchukua maamuzi. Nitoe onyo tu kwa watu ambao wamekuwa na tabia ya kujichukulia sheria mkononi, waache kufanya hivyo, na vile vile inapotokea matatizo kama haya, basi ni vizuri wao wanatoa taarifa kwenye vyombo vya usalama ili basi hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi ya mtu ambaye anakuwa.